Yako uliyokuwa nayo na hukumu ambayo imetolewa kwa siku ya leo.
Kwanza ni wapongeze sana waleta maombi wa jambo hili, lakini pia niwapongeze sana mawakili Bwabukusi, Mpale Mpoki na timu nzima. Niwapongeze sana kwa uzalendo wao na kuangalia wachukue ruti gani katika swala hili, kwa sababu swala hili limekuwa kama na battleground nyingi. Kuna battleground za mahakamani, kuna battleground za majukwaa ya kisiasa. Wengine umetusikia tunaongea Mbozi, umetusikia tunaongea Rungwe, kina Lusako wako mahakamani. Yote ni katika jambo hili ambalo si la kawaida, kwa sababu mimi katika maisha yangu ya umri huu sijawahi kuona jambo la nchi ambalo limeleta vacuum, limeleta mjadala kwa muda mrefu kama hili, zaidi ya siku 60. Na kweli unasema kwamba mimi nimefuatilia hii kesi mpaka leo tuko hapa siku ya hukumu, lakini hata ukisikiliza hukumu ya mahakama unaona kabisa mahakama inakiri kwamba kuna vitu vina mapungufu, ikiwemo ile sheria namba 5 ya mwaka 2017 ambayo nadhani ilitungwa maksusi kwa ajili ya kudhibiti mambo kama haya, lakini leo mahakama inasema ni kweli kuna mapungufu, lakini inashauri yakashughulikiwe. Lakini mimi nifikiri kwamba yalitakiwa yatumike kutoa hukumu sasa hivi kwa kadri sheria ilivyo, na si mahakama kusema kwamba yakashughulikie sheria ikarekebishwa. Kwa hiyo vitu kama hivi vinaonyesha kwamba tuna mapungufu katika mfumo wetu wa sheria, lakini pia tuna mapungufu hata katika katiba yetu kwa ujumla. Mahakama inafika inafungwa mikono, inasema masuala fulani ya bunge haiwezi kuingilia. Lakini sasa tukirudi kwenye mchakato mzima, Watanzania wote wanaamini kwamba ile bunge si halali kutokana na nini? Mchakato uliolipelekea kuwa pale Dodoma lilitokana na uporoaji mkubwa wa uchaguzi, kiasi kwamba watu wengi mass wanaamini kwamba lile bunge halina uhalali wa kuhalalisha kitu chochote cha Watanzania kwa sababu si bunge halali. Kwa kuzungumza hivyo, hata uhalali wa mbunge wa aliyewekwa hapa Mbeya, Tulia, kusimama mbele ya rais na kusema kwamba wana Mbeya wote wamesapoti kile alichokisema, ule ni utoto na kutokujua kitu anachokisema. Na kwa bahati mbaya anamharibia hata yule mgeni ambaye alitakiwa amwekee mazingira mazuri hapa Mbeya, kwa maana ya rais. Vitu anavyoongea ni vitu irrelevant. Kwanza yeye mwenyewe hakuchaguliwa, na nafikiri inabidi kuna mtu aendelee kumkumbusha yeye hakushinda Mbeya mjini. Yeye ni matokeo ya uporaji wa uchaguzi Mbeya mjini. Sosi zetu, unajua sasa hivi mambo yanaanza kufunguka, unveil. Sosi zetu zinasema kwamba katika kura za Mbeya mjini yeye alipata kura 8,000, ambapo Chadema tulipata kura 140,000 plus. Chadema tumekuwa tunapanda kutoka 2010 tulipata kura 40,000 na kadhaa, kuja dhidi ya 20,000 na tumekuja 2015 tumepata kura 110,000 dhidi ya 48,000. 2020 walipora. Ndio maana hata wao wenyewe hawana matokeo mpaka leo. Hawana matokeo ya ubunge, hawana matokeo ya urais.
Okay.
Maoni yangu nimeshasema kwamba inaonekana wazi kwamba mahakama yenyewe ina wasiwasi baadhi ya vipengele kama hivyo kusema kwamba ni kweli sheria namba 5 2017 inasema so and so, lakini kwa hapa tunaona ikashughulikiwe, ikarekebishwe sheria, sio itekelezwe na mahakama, bali ikatekelezwe, ikarekebishwe bungeni au somewhere. Sasa hayo ni mapungufu, na kama navyosema mawakili wamesema kwamba na waleta maombi wamesema kwamba wanakwenda kukata rufaa, na sisi tunaunga mkono katika hilo.